Miss. Oh. Ati nimepotea nikakuwa mweupe, ni ukweli? Imagine kukula nyanya na kukaa kwa stima. Na ni Smart Joker aliniambia. So nikafikiria ni Smart Joker. Unajua Smart Joker amebarikiwa na macho, inaweza kuwa ameona white blood cells. But juu mmekubali ni ukweli. Na ningekaa miaka zingine 3. Si ningekuja hapa nikiwa pointi. Mkalenjin wa kwanza pointi wo, sijui Nairobi mngeingia wapi. Alafu niongeze ka kisungu. Sijui mahali mngeingia. Unajua kizungu ni poa. Umesikia mtu ana-argue na mtu anajua kuongea English? How do you argue na mtu anajua kuongea English? Wale watu wanajua kuongea hawakwami, haikwami kama Miguna. Niliona ameandikia mtu Twitter, go read a book. In short, huyo mtu amekuambia enda keti kwa kona, chukua kitabu, weka vitu hapa juu, hapa hakuna kitu. It is empty, hapa it is empty. But it feels good to be back. Men, can we just clap for these women? Mtupigie makofi. Nikikunywa Energizer. Saidia Energizer. Wacha nikunywe Energizer. Shika daktari ujibambe. Hi. Jibambe. Najua mnajiuliza hiyo makofi ni ya nini? Ni ya kukula fare. Kai. Yaani hapo ndio mahali tumefika. Tumekula, unajua it's a national disaster sahi. After locust ni fare alafu BBI. Kama wewe ni msichana na unajua umewahi kula fare ya kijana wote, jua umeacha legacy. Huyo mtu hatawahi kukusahau. After ujimoto na stima ni wewe anaogopa watatu. Yeah. Unajua hata bwana yangu ana complain watu wanakula fare. Okay, si ati aliniambia women, you know, bwanako akichukua simu aanze kuongea kama mtu anajifundisha kuongea, anaongea na yeye. Mnajua? Ukiona amechukua simu na aanze abebu, acha nitume. Na ya kutoa ndio huyo. Sasa si nikasikia Baba Ruto akiongea kwa simu hivyo. Nikamuuliza, babe, ni nini unatuma? Akaniambia, no, wanaume, ukijua unataka kupeana reason ya uongo, take 5 minutes fikiria. Usipeane reason ya upuzi. So nikamuuliza, babe, ni nini hizo unatuma? Ati, ni details natuma kwa bank. Nikamwambia hadi ya kutoa, ati hapana, ni account nataka kufungua ingine, ile ingine imeisha pesa. Unasikia uchinga? Nikamwambia ni sawa. Nikamwacha akaenda. Akarudi jioni aongee. Anakaa tu kwa kiti akisema, 10,000. Namuuliza ni nini, hakuna, anakaa tena anasema imeenda hivyo. Nikangoja akiwa amesinzia kwa kiti. Na wamama, wacha niwaambie disclaimer. Unaona hao watu wamekaa hapa, wachaneni na simu yao. Ukitaka kwenda kuongezewa maji Kenyatta, shika simu yao watu. Nakwambia utakuwa unaona emoji unaongezewa maji. So si nikachukua simu, nikaenda kwa M-Pesa nikapata ametuma 10,000. Slay Queen ni nani? Alicheza kama yeye pesa na akateremsha na maji baridi. Nikaangalia ametumia 10,000. Sasa unaona reason alimpea ni ya ujinga. Kama Baba Ruto angeniambia anatumia huyu msichana pesa na akose kujua, unaona ningeenda kumsaidia kumchapa. Juu ni kuharibu pesa ya familia. Ningeenda kumsaidia kumchapa. So nikaona ati amemwandikia ati babe, nilikuwa kwa njia nakuja nikapata locusts zimefunga njia. Surely. So siku hizi akaamka asubuhi akaniambia, tunakula nini breakfast? Nikamwambia locust 10,000. Siku hizi kwa nyumba natembea tu nikiimba inauma, but inabidi uzoee. Good night.
Itabidi uzoee.